Tupeleke.
Tupeleke.
Twende, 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 twende.
Twendeni, hebu twendeni, twendeni niwapeleke mahali nimemweka.
Ako wapi?
Sasa.
Jesus Christ, Mungu wangu.
Mm.
Huyu ni mtoto wako madhe?
Oi Ngai mwathani.
Wacha kwanza atoke madhe aone kama ni mtoto wake ndiye amefichwa huko ama sio wako.
Ni huyo?
Ngai ni mtoto wangu huyu. Ngai ni msichana wangu huyu.
Haya, sawa, wacha.
Ngai tani.
Daktari ni Mbona unacheka?
Ngai. Wuu, mtoto wangu basi uko sawa.
Ni wako.
Huyu msichana ni wangu.
Huyu ndio wako.
Ngai.
Ona.
Amenegwa baba.
Ah, usimpige.
Madhe usimpige.
Ah ah.
Una mtoto wangu anakaa hapa.
Mbona unacheka cheka?
Madhe usimpige.
Mama alisema akuja achukue nyumbani.
Usimpige. Eh, bado.
Mama unanitesa mtoto wangu hivi.
Mama alisema aje?
Madhe usimpige.
Na wanafanana.
Mama alisema atakuja nichukue nyumbani.
Ona mtoto ameweka mtoto wangu wazimu.
Madhe kama niko hapa.
Daktari, nipatie ruhusa niue huyu mama.
Ah, usimpige.
Huyu mama ni huyu mama nitamuua.
Ah, mwache, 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 mwache.
Hapana, mwache. Jackie, mtoto wako.
Mwache.
Jackie.
Mwache, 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 mwache.
Enda ushughulikie mtoto wako.
Si umepata mtoto wako?
Jackie.
Mwache, si umepata mtoto wako?
Jackie, enda ushughulikie mtoto wako.
Si umepata mtoto wako?
Jackie, ona mtoto wangu.
Naona mtoto wako ndio huyo hapo.
Si umepata mtoto wako? Usijali, si umepata mtoto wako? Usimpige, achana na yeye.
Mtoto wangu, mtoto wangu wazimu.
Adu, wewe ndio umeleta hizo shida.
Yaani
Tulia.
Tuliza tueleze.
daktari, daktari, ona huyu mtoto wangu kai.
Mtoto wako atakuwa sawa.
Kai. Basi, basi.
Mtoto wako atakuwa sawa. Mtoto wako kama niko hapa atakuwa sawa.
Basi. Masi, unanijua?
Sawa.
Masi.
Ebu amka. Amka.
Ni nini unanikamata hivyo?
Nimesema uamuke.
Acha kunikamata.
Unaweza
Unanianga una mwache.
Sasa hii ni
mama naweza mama naweza uone.
Mwache, mwache. Mwache, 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 mwache. Arigidi.
Kushinda sana.
Mwache, mwache.
Shughulikia mtoto kwanza.
uone.
Oi, daktari.
Usifikirie huku ni
Wachana naye.
Oi, daktari.
Wewe, madhe usongee hapa vibaya.
Oi, daktari.
Unajua vile nataka kufanya?
Nimesema huku si kwake.
Daktari, tupeleke mtoto hospitali.
Ah ah.
Kujani.
Daktari atamshika.
Usimpeleke hosi.
Ngai.
Usimpeleke hosi.
Huku si kwake.
Mwathani. Oi, Ngai.
Usimpeleke hosi.
Fikiria huku ni huku.
Kama niko hapa usimpeleke hosi, sawa?
Sasa leta hiyo mdomo yako na huku ni territory yako.
Leta hadi mtoto hosi ni wameroga.
Tuone.
Unataka kupeleka hosi kufanya nini?
Mroga, mroga daktari.
Wacha nikwambie, mtoto akiwekewa dawa huwezi mpeleka kwa
Kwa hiyo hebu fanye hivyo.
Lakini huyu ndio ulikuwa umeacha Kenya.
daktari. Sawa?
Hallelujah.
Utaona hivyo.
Ngai, Yesu. Hai.
Mnanifukuza kwenu.
Madhe,
Ngai, mtoto wangu.
Mlikuwa mnafikiria sitaona
usijali, itakuwa ni sawa, itakuwa ni sawa.
Oi, daktari.
leo.
Itakuwa ni sawa.
Daktari.
Mama alisema
Utaona.
Oh God.
mama
Oi.
Na hii sifanye.
alisema
Hey.
mama
Usijali, usijali, usijali.
Oi.
Rizy P, kuna kitu yenye watu wajuangi. Kuna kitu yenye watu wajuangi. Mtoto mwenye amerogwa hawezi pelekwa kwa daktari.
Shetani.
Ah, wewe.
Shetani mkubwa. Shetani mkubwa.
Arigidi.
Oi Ngai. Wa umezaa wewe, umezaa.
Sitaki kelele, sitaki kelele.
Umezaa huyu mama.
Hebu ongelesha
Oh God.
Utakuwa sawa.
tusikie kama anaongea.
Masi.
Mambo?
Masi.
alisema atakuja nichukue nyumbani. Mama alisema akuja
Mtoto wangu hata imagine ameharibiwa akili.
Atakuwa sawa. Atakuwa sawa.
Huyu mtoto hata hanikumbuki.
Atakuwa sawa kama niko hapa atakuwa sawa.
Huyu mama hata hanikumbuki mtoto wangu.
Wachana na yeye.
Jesus Christ.
Wachana na yeye.
Oi mama wadhani.
Tuliza huyu mama ni
Hebu tulia.
Hai.
Kama hata hapa ni kwako na hapa sio kwako.
Oi Ngai.
Sawa, wacha kutupima hapa akili.
Hai ai ai ai.
Ni territory yangu.
Oi Ngai. Mpaka anakula nyasi, upei mtoto wangu hata chakula.
Atakuwa sawa. Ah, wachana na yeye, wachana na yeye, wachana na yeye.
Upei mtoto wangu hata chakula.
Wachana na yeye.
Mama wewe.
Una adabu.
Wachana na yeye.
Jaribu kunigonga wewe.
Muone.
Wewe.
Muone.
Jaribu uone.
Wewe nimekuongelesha na sitakuongelesha tena. Weka hiyo kitu chini.
Hey, Kai Jehova. Kweli nyumba hii ya uchawi, mganga wewe mkubwa.
Weka hiyo kitu chini. Usijali.
Chawi.
Jackie. Huyu mtoto ni wako.
Chawi. Hii ni mtoto wangu.
Si huyu ndio mtoto wako.
Lakini wanafanana.
Rizy P.
Hebu mzuri vizuri.
Rizy P, mtoto ni wangu. Huyu msichana.
Kibabariki ukikiona.
Nilisema niko na vijana.
Arigidi.
Nilikwambia niko na msichana mmoja na huyu msichana ndio huyu niliacha.
Wacha tulia hapo.
Huyu msichana ndio niliachia mother-in-law aniangalilie.
Ulisema kwa sababu nini ilikuwa na shida?
Visa yake ilikataa, mambo yake ikakosa kuwezekana. Sasa nikawa namsaidia huku nyumbani venye nilimwachia mother-in-law, nikawaambia wanichungie huyu msichana. Sasa ndio huyu mtoto wangu namkuta akiwa hivi.
So
Lakini
Guy.
wakati ulikuwa huko ukiongea na yeye alikuanga vizuri.
Bereni alikuwa mzuri, lakini all of a sudden tukawa hatucommunicate. Nikaanza kuuliza kina mother-in-law ni nini mtoto wangu, waniambia ni msichana alienda, alienda, eh?
Shida akienda.
Alienda, eh? Alienda. Na wauliza mtoto wangu, mnaweza niachiliaje mtoto wangu alienda wapi, eh? Ikafika mahali hata hawaniongeleshi.
Na ni karembo.
Msichana wangu ni mrembo, anakaa
Sasa
Lakini usijali kama nikuulize swali.
kama mimi. Jesus. Hey, hey, daktari. Oh, daktari.
Ulifanya aje? Usitulie kama niko na wewe, usijali.
sasa nikuulize, huyu mtoto ako na miaka ngapi?
Usijali.
Msichana ako na 20 years.
Ni mtoto. Wewe unampelekanga shule kweli vile unamfanya hivi?
Hata sijui.
Huyo aendangi, huyo aende shule.
Daktari, daktari,
Oh, guy.
Yes.
nini inaweza kuwa shida?
Hey.
Unajua mtoto vile ako hivi aliwekewa madawa.
Jesus. Hai, ai, ai, ai.
Yes.
Guy. Jesus. Sasa ni kina nani hawa niliachia mtoto wangu?
Unaona hiyo chini amevaa kwa shingo?
Oh, guy.
Hiyo chini imebeba kila kitu.
Masi.
Yes, hiyo chini imebeba kila kitu. Harakati nitatoa hiyo chain, utamuona vile atakuwa.
Masi. Oh, guy.
Hiyo chain imebeba kila kitu. Yes, hiyo chain ndio imewekewa power zake, ndio wamemfunga nayo.
This is not good.
Sasa kama sijamtolea chain, nitatoa huyo mama pale, tuende kwa nyumba, atuambie ilikuwa ni nini ndio maana ilibidi afanye huyu mama hivyo.
Mama atakuja. Alisema atanichukua nyumbani. Mama alisema atanichukua nyumbani.
Unajua akili yake iko na mama alisema atakuja mpeleke nyumbani.
Hivyo
Mama alisema
Walimwambia
ndio kitu anaweza fikiria.
Mama alisema atakuja nichukue nyumbani.
Hiyo tu ndio kitu anaweza sema. Unaona? Hakuna kitu yoyote anaweza fikiria. Na pia Rizy P, kitu mzuri kenye unafaa tuambia watu.
mpaka nguo hata hawezi mnunulia.
Unaona kama watu wanakufanga sana. Mtu akirogwa huwezi peleka kwa daktari, kwa hospitali, adungwe shindano.
Jesus.
Mtu mwenye amerogwa, amewekewa uchawi.
Oh, guy. Nini hizi sasa? Ona anakula mpaka
Harakati ambayo umempeleka tu wewe adungwe tu shindano hivi, anakufa wakati hiyo hiyo.
daktari, ona wangu anakulanga manyazi.
Hivyo ndio anakufa.
Oh, guy.
Unaona? Mam, mtoto wako nitamsaidia. Mtoto wako nitamsaidia na atatoka hapa kama anatembea vizuri.
Ndio daktari. Amen.
Ni atatoka hapa kama anatembea vizuri na atarudi kama kawaida vile unamwacha.
Amen. Amen. Amen.
akili yake irudi.
Amen.
Sawa, akili yake itarudi sawa na mimi niko hapa kukusaidia.
Hey, daktari, nitafurahia sana.
So umepata gari yako?
Niko na kila kitu. Kama nimetembea, kama nimepata mali yangu, daktari, hata huyu mtoto ninaamini huyu mtoto anakuwa sawa sahi katika jina la Yesu.
Yes. Ndio nimekuambia kila kitu leo utapata. Unaona?
Hey.
Kila kitu leo inakuja tu surprise, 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 surprise.
Hey. Oh.
Unaona? Sasa hiyo usijali, kama niko na wewe usijali, mtoto atakuwa sawa.
Mama alisema atanichukua nyumbani.
Daktari, naamini
Amini. Ukishaamini mtoto atakuwa
Huyu mtoto alikuwa
daktari, naamini
sawa.
amefika masomo wapi?
daktari, naamini.
Amini.
Jackie, huyu mtoto alikuwa amefika masomo wapi?
Sawa.
Alikuwa university, alikuwa JKUAT.
Mama alisema atakuja.
Hawezi, unajua mbona walishaona kama mtoto taa yake ilishang'aa, ndio maana waliamua kumroga.
Hakumaliza. Hey.
Vile walimpima waliona mtoto mwenye ako sharp sana kwa shule.
Atakuja nyumbani.
Ndio maana unajua familia wanaangalianga ni mtoto mgani anataka kutoka sana kuliko wengine, wanamharibu akili.
Huyu mtoto ni mwerevu sana. Huyu mtoto ni mwerevu.
Sasa mtoto waliona kama yeye taa yake ilikuwa inang'aa, waliona kama anabarikiwa hapa mbele atakuwa mzuri.
Hey.
So unaona mwenye amefanya dhambi venye amelala, unaona vile nimemweka.
Oh, God.
Hizo ni dhambi zake, ndio maana ako hivyo.
Kalala hivyo na asiamke katika jina la Yesu.
Hizo ni dhambi zake, ndio maana nimemweka hivyo. Sasa mtoto wako waliona kama mtoto ndio atakuwa atabarikiwa sana. Unaona?
Tupa hizi mama.
Mtoto akulangi. Yeye kitu yenye ameletewa ndio anakula.
Nitazikulangi.
Yes. Ajui kitu mbaya na ajui kitu nzuri.
Kai, mpaka chakula na oh, Ngai mama
Lakini kwa leo mimi daktari wa umma niko hapa kusaidia.
Hey.
Ndio maana niliwaambia watu wengi mimi vitu nasaidia ni mingi.
Hey.
Kama uko na shida ya kifafa nilikwambia nakusaidia.
Kuna vitu mtu anaweza rudiwa.
Unaona?
Hey.
Yes, kama huyu amerushiwa, kuna vitu unaweza rushiwa. Na hiyo pia kuzaliwa, kitu yenye umezaliwa nayo pia, mimi kama daktari wa umma naweza kuombea.
Hey.
Niende kwa madhabahu yangu nifunge, niseme mimi nataka kufunga niombee mtoto ambaye alizaliwa na kiwete.
Oh, Ngai. Masi, nanikumbuka.
Na
Nanikumbuka mama.
Mama alisema atanichukua nyumbani.
nimuombee arudi akuwe sawa. Sasa hizi vitu ambazo zinarushiwa binadamu, mimi niko hapa. Sasa mama, mtoto wako nitamsaidia. Yes, mtoto wako ataamuka hapa na atarudi sawa. Yes. Unajua hata hakujui ama dhani?
Hey. Nanifahamu, hanifahamu kabisa.
Yes, hakujui.
Hakujui kama wewe ni mama yake.
Hanifahamu kabisa.
Unaona? Yeye anajua, anaona
Oh my God.
Mama alisema kuja nichukue nyumbani.
watu wengi. Anaona watu wengi. Unaona? Sasa mimi kwa saizi mimi mtoto wako nitamsaidia tu, atakuwa tu sawa. Atakuwa tu sawa.
Kai. Msichana wangu mrembo hivyo mnanifanya shetani mkubwa.
Hebu mwache. Hebu mwache.
Usimame.
Mama alisema atakuja nichukue nyumbani.
Mwache tu. Mwache tu. Mama nani alisema?
Mama alisema atanichukua nyumbani. Atakuja nichukue nyumbani. Mama atakuja.
Unaitwa nani?
Mama mgani alisema? Unaitwa nani?
Hata hajui jina wewe.
Huyu hakuna kitu anajua. Huyu hakuna kitu anajua. Mama,
Daktari, wamechukua nyota yake.
huyu hana nyota. Sasa mimi niko hapa kumrudishia nyota yake. Unajua ukichukulia mtu akichukulia nyota yako unakuwa hivi.
Nyota inakuanga kila kitu.
Kai.
Nyota yako mtu akichukua unarudi tu zero.
Hata masomo huwezi.
Huwezi soma. Huwezi soma.
Oh, Kai, mwathani. None mwana wakwa ndaciarire ma. Kai.
Huwezi soma. Unaona?
Hebu jaribu kumtoa hiyo kitu tuone Jackie kama ana nini.
Hiki ni hii.
Hebu mtoe hiyo chain.
Hii chain.
Hiyo chini ukitoa haizi kubali.
Ati.
Haizi.
Kai.
Mama alisema atachukua nyumbani.
Haizi kubali mchukue.
Daktari, kwa nini?
Daktari.
Haizi. Hiyo ndio baba power yake.
Eh?
Daktari,
Yes.
Kai.
niulize, huko ndiye alikuwa analala ama
Mama
Yeah.
kuna mtoto?
alisema
Huko ndio ilikuwa.
Kwani yeye ni mnyama?
Kai. Anaweka mtoto wangu kwa nyumba yangu.
Unajua vile yuko hivyo alifungwa huko.
Jesus.
Director, hebu waonyesha watu.
Alifungwa huko, huko ndio ilikuwa analala.
Yeye anakaa hii nyumba alafu nimefanya mtoto. Hebu toa huyo mtoto kwa jua tafadhali.
Kai.
Mweke huko, mweke huko, mweke huko, mweke huko, mweke huko.
Kai.
Tuko hapa ready kumsaidia. Tafadhali kama unajua mtoto wako ako na hii shida na uko hapo nje, unajua mtoto wako ana hii shida kama huu, tafuta Rizy P tukusaidie mtoto.
Oh God.
Kwa leo tuko kwa huyo mama, kesho tuko kwako.
Hey. Oh God.
Kama unajua mtoto wako ako hivi, anashika hii shida, njoo nikusaidie.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unajua vile unaitwa?
Huyo kuna kitu anaweza kujibu.
Kai.
atachukua nyumbani.
Kitu yenye naweza fikiria ni hiyo.
Anasema tu mama alisema.
Oh Kai.
Yes, hakuna kitu naweza sema kwa saizi.
Oh ma. Kai. Jesus.
Lazima nimrudishie nyota yake ndio itakuwa sawa. Saizi hakuna kitu anaweza fikiria. Solution kurudishia nyota na tumuombee nyota yake irudi, aing'ae vile ilikuwa inang'aa.
Amen.
Amen.
Yes, tunamuombea nyota yake irudi, ing'ae vile ilikuwa inang'aa na asaidie watu wengi.
Skuru hizo kama.
Sasa hiyo ndio kitu tutafanya sasa hii.
Yaani wanaweka mtoto huko analala kama gunia.
Ngai.
Kama dogi wanyama.
Kwani watu hawana huruma. Kai. Na yule mama amezaa.
Mama ni kitu nyamezwa kama mwenye boma. Unajua amesema mwenye boma alikufa.
Alikufa daktari?
Mwenye boma hakufa. Mwenye boma hako alifukuza.
Wacha kwanza tushughulikie.
Mwenye boma alifukuza.
Kila kitu.
Kila kitu itakuwa tu sawa. Tutamsaidia kutoka sasa na kila kitu itakuwa sawa.
Nitashukuru sana daktari.
Yes.
Najua na kuaminia daktari, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Mwambie usikuwe na stress.
Wewe ni mtumishi wa Mungu daktari.
Na deal na vitu mingi.
Daktari.
Yes, na deal na vitu mingi.
Pause kidogo.
Sasa mama, ni kurudi kusaidia mtoto wako. Lakini kuna vitu ambavyo ninaona kama wamelinda nayo hii boma.
Yeah?
Kuna vitu wamelinda nayo hii boma.
Jesus Christ.
Naona kama huyo mama kuna vitu amefunga nayo watu wengi.
Oh, Kai. Oh, mwana wako.
Sasa
Kai.
Daktari, sasa huyo mtoto haezi saidiwa kama akiwa na hiyo problem.
Hey.
haezi, kuna vitu lazima nitoe kwa hii boma yenye mama washashika nayo watu kwa hii boma. Yes. Na kwa leo itakuwa vitu za maana. Kuna vitu nataka kutoa hapa. Ya kwanza tunaanza na yenye amefunga nayo huyu mtoto ambaye hapa. Unajua mama ana yani amejili na watu wengi, lakini kwa leo penye amefika hapa ni pale pabaya.
Na kwa nini analala chini hivi daktari?
Ni kitu yenye amezoea.
Yeah?
Amelalai kwa kitanda.
Kai.
Yes. Amezoea kulala hivyo.
Oh, Kai mwathani, Kai mwathani.
Analalanga chini.
Mwana wako oi.
Ukiona akilala hivyo ni kitu amezoea. Huyu mtoto hajui kitanda inakaaje.
Oi Kai.
Kulala yake kwa kitanda alikuwa analala vile alikuwa huko, lakini vile mama alimchukua alikuwa amezoea kulala hivyo chini.
Oi Kai mwathani.
Unaona? Sasa usijali, niko ready kumsaidia. Sasa director, sasa tutaenda hivi, nitoe hizo kwanza, hizo vitu ambazo ziko kwa hii boma kwanza. Yenye amefunga nayo huyo mtoto kwanza. Mama kuja tu. Usijali. Kuja tutoe hizo vitu kwanza. Tukishatoa hizo vitu mambo itakuwa ni sawa.
Oh Kai mwathani.
Unajua ukienda penye kuna uchawi anaanzanga kulinda gate kwanza.
Na kama analinda gate madawa ndio mtu asiingie. Sasa hapa tutatoa vitu hapa. Director, unajua mimi nikifanyanga kazi kuna vitu zingine nilisema huwezi milika nikitoa. Sasa nitatoa dawa, mimi nitawaonyesha tu watu. Nitatoa dawa kwanza penye iko.
Kai daktari.
Yes.
Ni nini hizo?
Ni dawa ninatoa.
Kai mwadhani.
Yes. Director, unaweza mulika tu penye dawa iko. Unajua dawa inatoka, songa tu karibu. Nyuma watu wanasema sijui mara oh. Hii ni kitu ambayo inakuanga hapa. Mama, songa tu karibu.
He, mimi hatuna shaka.
Ndio hii dawa.
Kai. Ni vitu zimefungwa zikafu. Kai.
Hii ndiyo amefunga nayo mtoto wako.
Oi Ngai mwathani. Kai.
Yes. Na ziko mingi. Inaisia naona kama ziko nne.
Hi.
Ziko nne.
Jesus Christ.
Sasa tutazitoa zote. Hiyo ni yenye kwa gate. Sasa hii alifunga ndio mtoto hata akipata fahamu kidogo hawezi toka nje ya gate.
Oh Ngai. Aishi tu hapa ndani.
Aishi tu hapa. Unaona, unaona analala chini. Sasa kazi yake analala tu hapo chini. Hajawahi lala kwa kitanda. Sasa hii aliweka hapa kwa gate achanganyikiwe. Unaona vile anakaa?
Hii. Hii.
Ni kitu imezoea kukaa hapo. Hebu jiulize, huku imekauka, nimekuwaje hii kitu imekuwa baridi?
Kai, na ni baridi.
Na huku imekauka, huku kunanga mvua.
Kai.
Hizi ni vitu za uchawi. Hii sasa, hii ni ya kwanza. Nimekuambia vizuri, umesikia vile nimekuambia? Hii amefungiwa nayo asiwahi toka nje.
Oh, yani nafanyia mtoto wangu hiyo mambo yote.
Yes. Hii asiwahi toka nje hata siku moja. Ndio maana umewekewa hapo kwa gate, asiwahi toka. Unaona? Hii ni ya kwanza. Na nimekuambia ziko nne.
Daktari.
Yes.
Nini?
Hii ni dawa.
Okay, weka hapa.
Hii ni dawa ambayo wamemfunga nayo, wamemchanganya nayo akili asiwahi toka nje. Director kuja. Kuja twende. Nimekuambia ziko nne. Nataka kuzitoa zote hizo nne. Kuna ingine hapa.
Mungu wangu.
Kuna ingine hapa. Hii ni ya pili.
Jesus Christ. Hey.
Sema mara oh. Hii nayo ilikuwa tu juu.
Hey. Kai.
Hii pia ni ingine. Hii
Hey.
asiwahi fikiria mamake.
Daktari.
Hey.
Yes.
Vipi?
Mwanamke si ni mchawi sana.
Huyu mama ni mbaya.
Kai.
Hii asiwahi fikiria mamake. Nilikwambia ziko nne. Nitatoa moja moja na ninaweka huku tena tunarudi tunatoa ingine. Dakika njoo.
Kai. Discipline mimi mambo jamani sijaiona hivi.
Yes. Nitatoa tu hivi moja moja pole pole. Nimalize.
Sijaiona hii.
Yaani vitu zimechimbwa tu chini.
Hey. Kai.
Zimebaki mbili. Nakwambia ziko.
Daktari, hii sasa mtu akichimba na mtu ako mbali inafanyanga kazi.
Yes. Yes, unajua anajiamini. Sasa hii ndio kitu anaomba. Sasa hii ndio Mungu yake. Yeye ananiamini. Unajua unasemaga kitu, hizi ndio Mungu zake.
Hizi ndio miungu zake.
So hata anaweza roga naye mtu wa mbali.
Anaweza roga unayo mtu wa mbali.
Okay.
Unaona? Twende. Twende, nimekwambia ziko nne.
Kai.
Director.
Ziko nne, dakika kuja. Ya pili iko hapa. Ya tatu.
Jesus Christ. We. Hai.
Ingine ndio hii.
Daktari, asante.
Unaona vile zimechimbwa na zimefungwa tena kitu the same the same.
Hai daktari. Hey.
Ningetoa wangesema oh, anatoa na anakuja anaweka, anakuja anaweka. Hapana, nataka niwaonyeshe watu mimi natoa vitu na ninaweka hapa.
Waone zote.
Waone zote. Nimesema ziko nne.
Yaani hizi zote amefungia mtoto wangu.
Yeah. Hizo za kufunga mtoto.
Kai mwadhani. Huyu mama hana huruma. Huyu mama.
Sasa tunaenda ya mwisho. Tunaenda ya mwisho. Sasa hii ya mwisho yenye tunaendea, hiyo ndio imelinda hii boma.
Eh?
Yeah. Hiyo ndio imelinda hii boma sasa. Ukifika kwa ile gate, mawazo yako inabadilika. Kama ulikuja tu na nia ambayo ukanyaga tu hiyo gate hivi, sasa wewe unakuwa tu sawa. Ukifika tu kwa hiyo gate hivi, ingie ndani. Ulikuja na ubaya unasema leo huyo mama kwa hivi. Ukifika hapo unasahau na kitu yenye ilikuleta. Lakini sisi hawezi tubadilisha mawazo yetu.
Tu tumezingira kwa damu ya Yesu.
Mimi kama daktari hawezi tukikuwa na Rizy P.
Tumezingira kwa damu ya Yesu.
Yes, daktari akuja. Daktari akuja.
Jesus.
Tunataka kutoa sasa hiyo ya mwisho.
Hey. Mpaka kwa mahindi. Hey. Huyu mama naye ni mwingine.
Anajua penye mtu hawezi pata.
Peke yake ndiye anaingia.
Hata hakuna mwenye anaweza fikiria kitu kama hii.
Hey, hiyo kubwa.
Hey. Hey. Hey.
Hiyo kubwa naishia. Najua ameificha sana, lakini mimi nitaiomba nitaipata. Sasa mama, nilikwambia hii ni kubwa, inataka maombi juu.
Hey. Hey.
Sasa unajua hiyo ndio kichwa.
Eh?
Hiyo ndio kichwa. Hiyo ndio nilikwambia vizuri, hiyo ndio imebeba hii boma.
Mchawi mwadhani.
Na ukiona penye na hisia tu iko tu hapa area.
Hey. Jesus.
Arigiding. Mama iko hapa.
Kai.
Iko hapa.
Jesus. Daktari.
Ndio hii.
Eh?
Ndio hii. Umeiona?
Kwani Jesus.
Nataka kuja. Ilianza kumea.
Hey. Eh? Ha.
Unaona kama ilianza kumea? Hizo naharibu kwa jina la Yesu. Sasa hii ndio kichwa.
Amen, amen.
Hii ndio kichwa ya hii boma. Hii ndio imebeba kila kitu.
We.
Hii ndio imebeba kila kitu.
We.
Hii ndio kichwa ya hii boma sasa.
Mimi sijaiona hii.
Hii ndio kichwa ya hii boma.
Sijawahi ona hii mimi. Jesus.
Usijali mam, usijali. Kama niko hapa, usijali.
Okay.
Mtoto wako lazima leo akuwe huru.
Amen.
Mtoto wako leo lazima akuwe huru. Yes. Sasa hizi zote